Akitangaza kuanza kwa programu hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Seleman Jafo amesema wanafunzi watapata fursa ya kufundishwa marejeo ya masomo kupitia walimu walioandaliwa kufundisha kwa mfumo wa mahiri ambao unaanza kutumika mwaka huu.
Kwa hiyo niwatake wanafunzi wote, hasa wale wa kidato cha sita, ambapo sasa maandalizi ya kufanya marejeo ya mitihani hii sasa inafanyika kupitia walimu mahiri, tutumie nafasi hii vizuri kuhakikisha tunafanya maandalizi vizuri, lakini kujipatia uwezo wa kutosha katika kujiandaa kwenda kufanya mitihani kwa kupima umahiri badala ya utaratibu wa mwanzo wa kuulizana maswali tuliyozoea kipindi chote. Swali linauliza what is photosynthesis miaka yote.
Aidha, Waziri Jafo amevipongeza vyombo vya habari ikiwemo Azam TV kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha katika kipindi hiki cha likizo ya lazima wanafunzi wanapata elimu wakiwa majumbani kupitia vipindi vyake.
Upatikanaji wa vipindi vyetu katika YouTube na hali kadhalika vinapatikana katika kupitia Baraza la Mitihani, NECTA, Taasisi ya Elimu, Global Education Link, Azam, vyombo mbalimbali ndio. Hii kwa kweli ni faraja kubwa sana.
Miongoni mwa wadau walioshiriki kuandaa programu hiyo ni Chama cha Walimu Tanzania CWT, ambapo kupitia katibu wake Mwalimu Deus Seif anaeleza namna utakavyofanya kazi na manufaa yake katika kipindi hiki wanafunzi wakisalia majumbani kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona.
Ni wasihi wanafunzi na walimu, sio tu kwa vile hivyo vipindi ambavyo Chama cha Walimu kimechangia kwa ajili ya wanafunzi peke yake, hata walimu, kwa sababu muda wote huu walimu watakuwa wamepumzika nyumbani.
George Mbara, Azam News, Dodoma.